Neno ambalo na ujumbe ningependa kushiriki nanyi siku ya leo ambao Bwana amenipatia, nataka kuongea juu ya long term prayers. Nataka kuongea juu ya maombi ambayo tunaomba muda mrefu. Nataka kuamini ya kwamba neno hili ni letu na ni neno ambalo Mungu anatuzungumzia kwa wakati huu, ya kwamba Bwana anatamani kuona tukiwa na uwezo wa kuomba maombi ya muda mrefu. What are long term prayers? Ukiangalia Paul akinena katika Biblia mara nyingi anafananisha Ukristo na maisha ya wokovu na mbio. Na hizi sio mbio zile za 100 meters ambazo unakimbia na 9 seconds, 12 seconds umemaliza. Mbio zetu za wokovu ni kama long distance running, ni kama marathon. Ni mbio unazoweza kukimbia kwa muda mrefu, because it is a race that you are running for a lifetime. Na kwa hivyo kama vile wokovu wetu unafananishwa na mbio za masafa marefu, hivyo ndivyo Mkristo yeyote mwenye hekima lazima ajue jinsi ya kuomba maombi ambayo ni long term. Wakati mwingi tunapenda maombi ya haraka haraka. Siku moja umeomba, leo umeombea jambo hili, kesho umeomba, mwezi moja umeomba. Lakini kuna jambo nataka kupanda katika maisha yenu siku ya leo, ya kwamba kuna mambo unaweza kuombea muda mrefu kabla haujaona utimilifu, lakini utafuatilia mpaka uone utimilifu wa kile unachoombea ama kile unachotafuta. Nataka tujifundishe siku ya leo jinsi tunaweza kuomba na kufuatilia mambo kwa kipindi kirefu bila kuzimia, bila kukata tamaa, bila kuona ni kana kwamba Mungu hajasikia maombi. Kabla sijaingia katika neno, utaangalia kwamba mambo yale ambayo ni ya faida na manufaa katika maisha yetu sio yale tunafanya kwa siku moja na yanatimia. Unakuta mtu amechukua loan alipe miaka 6 kwa sababu anajua hii project, hata kama nitalipa hii pesa miaka 6, hii sio jambo la kuisha. Hili ni jambo ambalo linaweza kuwa urithi kwa watoto wa watoto wangu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba uko na uwezo wa kuligharamia kwa miaka mingi kwa sababu unajua impact litakaloleta baadaye. Mambo yale huwa tunafanya kwa muda mfupi, pengine anaweza kutupatia chakula kwa meza, yatupatie rent tukaweze kulipa nyumba, lakini mambo yale yanaweza kuaffect maisha yetu kwa muda mrefu, yanahitaji kupangwa na kuwa na utayari wa kufuatilia na kugharimia kwa miaka. It is the same things when it comes to spiritual matters. Na wakati Mungu anaona mtu yeyote ambaye Mungu anaangalia anaona hana uwezo wa kuwa consistent na kufocus na kutafutilia jambo kwa muda mrefu, mtu huyo ako na element ya kukosa kukomaa kiroho. Kwa sababu mtoto yeyote haangalii long term benefits. Angalia vile tunasumbua na watoto wetu wakiwa shule, kwa sababu hawajaelewa ya kwamba kwenda shule kwao, they are shaping their destiny. Some of you, if you are given an opportunity ya kusoma tena, unaweza weka bidii sana, hata kama niyo from standard 1 mpaka form 4 mpaka university, hiyo 844, hiyo miaka 16. Wengine tukirudi watoto, tutakuwa tunalala shule, kwa sababu tunajua what it means baada ya miaka hiyo ndio ita shape the future and your destiny. Lakini tulipokuwa watoto tulicheza tu, hatukutilia maanani. Kila mara tunasukuma watoto wetu, simkubali kusoma. Kwa sababu gani? Mtoto hana uwezo wa kuangalia mambo ambayo ni ya muda mrefu. Watoto wanaangalia mambo ya sasa. Na kwa hivyo hata watoto wa kiroho huwa wanaangalia instant blessings.
They are not able to persevere and wait. It's a sign of immaturity. When you're not able to persevere. If in the natural, mtu anaweza kujipanga alipe loan miaka 6 kwa sababu anajua kile pengine atanunua plot, pengine anataka kufanya investment, ha? Anagharimia jambo hilo kwa miaka mingi. Kwa nini mambo ya kiroho tunataka tu yawe instant? Yatakuwa na faida gani kama ni ya muda tu? Maombi ambayo unaomba mwaka moja unachoka. Maombi ambayo unaomba mwezi moja, hata after 1 month you can't not remember what you are praying for. Haukumbuki. Watu wengine hata ile kuamka kila asubuhi, kuwa kila kesha, discipline ya kufunga kila mwezi ama kila wiki inawachokesha. Kwa sababu gani? Hakuna ile long term vision ambao mtu anaangalia anasema kuna mambo ninafuatilia katika maisha yangu, najua yatachukua muda, lakini ninajua ya kwamba in the fullness of time nitafika huko. Praise the name of the living God. Let us go together in the book of Luke. There are two people here I want us to cover. One of them is Simeon, and the other one is called Prophetess Anna. So let's read both stories together. That is from verse 25. We are reading Luke chapter 2 from verse 25. Now there was a man in Jerusalem called Simeon, who was righteous and devout. He was waiting for the consolation of Israel, and the Holy Spirit was upon him. It had been revealed to him by the Holy Spirit that he would not die before he had seen the Lord Christ. Moved by the Spirit, he went into the temple courts. When the parents brought in the child, Jesus, to do for him what the custom of the law required, Simeon took him in his arms and praised God, saying, Sovereign Lord, as you have promised, you now dismiss your servant in peace. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all people, a light for revelation to the Gentiles and for glory to your people Israel. Verse 33. The child's father and mother marveled at what was said about him. Then Simeon blessed them and said to Mary, his mother, "This child is destined to cause the falling and rising of many in Israel, and to be a sign that will be spoken against, so that the thoughts of many hearts will be revealed, and a sword will pierce your own soul too." Verse 36, there was also a prophetess, Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. She never left the temple, but worshipped night and day, fasting and praying. Coming up to them at that very moment, she gave thanks to God and spoke about the child to all who were looking forward to the redemption of Jerusalem. When Joseph and Mary had done everything required by the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. And the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka tuangalie watu wawili ambao waliomba maombi long term, maombi marefu. Na mmoja hapa anaitwa Simeon na wa pili anaitwa Prophetess Anna. Na nilikuwa naangalia what is the foundation of long term prayers, because this is important. What is the foundation? Msingi wa maombi ambao mtu anaomba muda mrefu ni msingi gani? Unajua kila nyumba ndefu inasimama katika msingi ulio imara. Kama mtu ataomba miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, there must be a very good foundation. And I want to share with you the foundation of long-term prayers. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Nikiangalia maisha ya Simeon ambayo tutayaangalia kwa undani zaidi na maisha ya Prophetess Anna, there was a foundation they had. And this foundation caused them to pray for tens of years. What was this foundation? The Bible says that Anna and Simeon, both of them had a revelation concerning the birth of Christ. Anna is a prophetess. She had a revelation. The Bible says after the husband died, she was a widow. Aliishi tu na mume wake miaka 7. Wakati mume wake alikufa, Biblia inasema ya kwamba Anna aliishi katika hekalu for over 50 years, praying and fasting. Naye Simeon, Biblia inatuambia kwamba Roho wa Mungu alikuwa amemfunulia Simeoni ya kwamba yeye hatakufa mpaka wakati atakapoona Masia Kristo Yesu amezaliwa. Na katika uzee wake huyu mtoto alipozaliwa, he was moved by the Spirit to go to the temple. Akakuta huyu mtoto na wazazi wake, akamchukua, akamshika, akatabiri juu ya mambo yale yatafanyika juu ya huyu mtoto. Biblia inasema ya kwamba even the parents, Mary and Joseph, they marveled. Wakauliza, haya, huyu ni mtoto wetu anayenenewa mambo haya yote ya kwamba yatatimia katika maisha yake. Ni kwa nini Simeon aliongea? Because Simeon already had a revelation of who Christ is and what will happen after his birth. Anna, as a prophetess, had a revelation. And that is why she was in the temple, praying, fasting, interceding. What was their foundation? Their foundation was a prophetic revelation. They had a prophetic revelation of what will happen in the future. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nikaona ya kwamba the foundation of long-term prayers is a prophetic foundation or a prophetic revelation. Because the Bible says that God declares the end from the beginning. Hiyo ndio character ya Mungu. Mungu huwa anatangaza mwisho akiwa hapa mwanzo. Anaweza kutangaza mwisho wa taifa, anaweza kutangaza mwisho wa huduma kama hii, anaweza kutangaza mwisho wa maisha ya mtu binafsi na wito wake, aseme mwisho utakuwa namna gani. Sasa mtu yeyote ambaye ako na prophetic revelation ya mwisho wa maisha yake ama mwisho wa huduma ama mwisho wa taifa, mtu huyo hatawacha kuomba, hatazimia, hatatosheka, kwa sababu anajua kuna mambo niliona kule mwisho yatakayofanyika, na mambo hayo lazima niendelee kumwomba Bwana mpaka yatakapotimia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima nitaendelea kuomba. Paul alisema ya kwamba I will continue pressing on until I get hold of that which Christ Jesus has gotten hold for me. Paul anasema mimi najua kuna mambo Yesu amenishikia. Kwa hivyo jambo moja ninalofanya, nasahau yale yaliyo nyuma. I forget my achievements. Jina la Bwana ipewe sifa. Na kwa hivyo lazima tuwe na watu walio na ufunuo wa kiungu ya kwamba ijapokuwa mambo mengine hayafanyiki, siyaoni katika ndoa, siyaoni katika biashara, siyaoni katika mwito, it's my portion in life. Hata Mungu alipowaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, aliwaambia hii nchi mipaka yenu itafika mpaka bahari, ha? Mpaka kwa mto pande ile mwingine. Aliwaambia these are your boundaries. But akawaambiwa, I will not give you the land in one day. Praise the name of the living God. Hallelujah.
In fact, ukisoma Biblia inasema Mungu aliwaambia, sitawapatia nchi kwa mwaka moja, wanyama wa bara wasije wakaongezeka, wild animals. So aliwaambiwa lazima waendelee kuongezeka. Kwao ilikuwa physical, wazaane waongezeke, ndio wasipatiwe land that they are not able to occupy. But spiritually, kuna jinsi tunafaa kuongezeka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna jinsi tunafaa kuongezeka. Mambo mengine Mungu ametuwekea mpaka tutayafikia. Ametuwekea mpaka tutayashika, lakini anangojea tuongezeke because anaweza kutupatia land that we are not able to occupy, kuwe na wild animals. What are wild animals? You know there is a level God can raise you and then pride comes in. Huh? Pride ni mnyama wa bara kwa sababu atakumaliza, because pride comes before a fall. Mungu anajua atakutumia. Mungu anajua katika wakati wake atatenda, lakini lazima uongezeke. Praise the name of the living God. Lazima uongezeke in humility. Lazima uongezeke in prayer. Lazima Mungu afanye kazi na watu wanakomaa, wanaelewa vile Mungu anafanya kazi, na ni watu wanaweza kuwa persistent bila kuvunjika moyo na bila kuachilia kila ahadi ambayo Mungu amewapatia katika maisha yao. Wengine Mungu amewapatia ahadi, lakini unavunjika moyo haraka, unaachilia haraka, unaondoka mahali pa maombi haraka, unakosa kugojea. There are things that are not going to come to pass within a year or two in your ministry or 5 years. But one thing that should remain is that I should continue persistently waiting upon the Lord. Praise the name of the living God. Lazima niendelee kumgojea Bwana bila kuondoka katika ile njia, bila kuondoka katika mahali ya kwamba Bwana, hata kama haikufanyika Nairobi, haikufanyika Bungoma, haikufanyika Nakuru, niko pale pale. Ninakugojea, ninakuamini. Praise the name of the living God. Sitaondoka haraka. I have a prophetic revelation ya kwamba kuna mambo umenishikia, na mambo haya umenishikia, mengine yanaweza kuonekana kama yamekawia. Nataka nikwambia kwamba itakuwa ngumu kwako kupata muujiza, kwa sababu mambo mengine katika Bwana yanahitaji uwe na uwezo wa kugojea. Ufalme wa Mungu unafananishwa na vitu viwili na nitakupatia haraka. Number one, mustard seed. Mbegu ndogo inapandwa, itakuwa mti mkubwa. Ndege watajenga viota, wanadamu watapata kivuli. Lakini lazima ujue hii mbegu ndogo hata katika kukua kwake unaweza kuona kama inajivuta. Unaweza kushangaa kama itakuwa mti mkubwa. Itahitaji wakati, itahitaji uvumilivu wa kuigojea. Yesu pia akasema ufalme wa Mungu ni kama mkulima aliyepanda mbegu, ikatoa tawi, ikachomoza, ikatoa tawi la kwanza, tawi la pili. Unajua vile mbegu ikitoa tawi la kwanza, tawi la pili, ha? Baadaye ikakua. Biblia inasema bila mkulima hata kujua vile ilivyokuwa, inafika wakati wa harvest. Wakati mwingine hata ukiangalia mbegu hauwezi kuona kama inakuwa. There are times you are going to pray day after day, week after week, fasting after fasting. Wakati mwingine ukiangalia maisha yako unaweza kuona ni kana kwamba hakuna jambo linafanyika, but let me tell you, that is how the kingdom of God works. Ufalme wa Mungu sio tu wa kuangalia mambo hivi unaona kama ni magic, vitu zinafanyika. Hapana, ufalme wa Mungu saa zingine mambo yanafanyika very natural, very silent. Your growth, your impact, your blessing inaweza kuja in a very natural way. By the minute you realize, unakuta ya kwamba hauwezi compare where you are 10 years and where you are today. But in between, haungeangalia uone haya, haya. But you need to play your part. And your part is long-term prayers. Being persistent in the area Of prayer. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nataka kusema nini wapendwa? Ni ya kwamba Mungu anahitaji watu ambao they can persevere. They can pray for a long time. They can wait upon God without getting tired and without getting weary. Hii maombi ambayo tunaomba kidogo, ha? Siku tatu, wacha ningojee kama muujiza utafanyika. Oh, hata ile 21 ya January tuliomba ni kana kwamba hakuna kitu kilifanyika. Sasa Ana aliomba miaka mingapi? Ha? Kama alikuwa 84 years, husband alikufa baada ya miaka 7. Hata tuseme alikuwa ameolewa na 21. Ama ondoa hata hii yote ya juu 34. Aliomba 50 years praying and fasting in the temple. 50. Hebu niulizie jirani, umeomba ngapi? Wengine tunafaa kusema 50 is not even my age. Praise the name of the living God. Hallelujah. Simeon alikuwa mzee by the time Yesu alipozaliwa, lakini alikuwa na ahadi ya kwamba kabla ya kufa kwake ataona ukombozi wa Israeli. Mpaka wakati aliona Yesu akasema, sasa mtumishi wako anaweza kupumzika kwa amani, kwa sababu kile uliniahidia nimeona kimetimia. Although nimegojea hata katika uzee wangu nimeona ikitimia. Do we have this kind of a spirit? A resilient spirit? People who can be able to be persistent, wait upon God until Mungu afanye kile amekusudia. Hallelujah. Mungu akituangalia katika ulimwengu wa roho, anaona watu wengi wanaochoka kwa urahisi. Watu wengi ambao wanakimbia mbio za relay. Umekimbia tu kidogo umechoka. I have come to tell you, the kingdom of God does not work that way. God requires a people who have a prophetic foundation. Ni Mungu wa Ibrahimu alimwahidia, lakini hata wakati tumbo yake na tumbo ya mke wake Sara ilionekana kama imekufa, Mungu bado alitimiza ahadi yake. Jina la Bwana ipewe sifa. Praise the name of the living God. Na waombea neema ya masafa marefu katika jina la Yesu. Nakataa hiyo roho ya kuzimia juu ya maisha yenu. Sisi hatutazimia mpaka ahadi za Bwana zitimie katika maisha yetu, katika jamii zetu, mpaka ahadi za Bwana zitimie katika huduma hii. Wengine mnahitaji mtiwe nguvu kwa sababu mnazimia kwa haraka, kwa sababu mnataka mambo yafanyike haraka. Sijui mnataka kwenda wapi. Unajua watu wengine ni kama wanataka Mungu amalizane nao haraka haraka. Sijui kama kuna mahali pengine mnaenda. We are in the kingdom to stay. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tuko hapa kukaa. Na tunajua ya kwamba day by day, as long as I am faithful in my position, something is happening. Something is happening. Praise the name of the living God. Jesus said, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Tell your neighbor, I am under construction. Na kama wewe ni mjengo mkubwa, utahitaji wakati wa kujengwa. Kama wewe ni kuna mijengo huwa inajengwa na 3 days, especially nyumba za nyasi. Umeshawahi kuona watu wakihama nyumba? Kwanza, siku ya kwanza kusimamisha miti na kuweka paa, siku ya pili kupiga matope, siku ya tatu kuweka nyasi. Wale mnataka kujengwa kama nyumba za nyasi ni sawa, Bwana apewe sifa. Lakini skyscrapers, they take time. Kwanza mchingi huwa unachimbwa mpaka unaona ni kama hakuna kazi inafanyika. Mwaka mzima wako pale, kwa sababu unaenda chini ndio uende juu. The foundation ina determine utaenda umbali gani. Praise the name of the living God. People must be ready to understand how God works. We as sons in this kingdom, if we don't understand the workings of God, we are going to be discouraged. We are going to give up. Praise the name of the living God. So watu wale mnaenda kidogo, mnasema hakuna muujiza ninaona, hakuna baraka ninaona, unaanza kukata tamaa. Let me tell you, wait upon the Lord patiently. The psalmist said, I waited upon the Lord patiently, and he came and lifted me up and put me on a spacious ground. Unapoendelea kumgoja Bwana, atakuja atakuinua mahali ambapo pako na udongo ambao ni terezi, atakuinua akuweke mahali palipopanuka. Lakini ndio Bwana akuweke mahali pale, lazima wewe uwe ni mtu ambaye persistent, mtu ambaye anajua kugoja, kuomba maombi ya masafa marefu bila kuzimia. Praise the name of the living God. Nawaombea hiyo neema siku ya leo, muipokee. Tunakataa roho ya kuzimia, tunakataa roho ya kukata tamaa. Hata wakati kunaonekana ni kana kwamba hakuna jambo linafanyika, ninajua mkombozi wangu anaishi. Oh, my Redeemer lives. He is still at work. I am still under construction. He is doing something in my life that will bring greatness in the future. In the mighty name of Jesus, there is no retreat. There is no surrender. Receive more grace today. In the mighty name of Jesus, receive more grace today. Receive more grace today. In the mighty name of Jesus, ya kwamba utawezana na hii long distance race. Haya ni masafa marefu. Hii ni mbio ya masafa marefu. Tutakimbia mpaka tumalize, na tukimaliza tumewekewa taji. Hatutazimia, hatutakata tamaa. Pokea nguvu mpya. Usiwe mtu wa kuzimia haraka haraka. Hapana, kataa. Jina la Bwana ipewe sifa. Praise the name of the living God. Mimi siwezi kubali kuzimia. Hata kama Mungu saizi angeniita aniambie niende nianze kazi nyingine mahali pengine from zero, nitaanza. Uta give up ufanye nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna haja ya kuzimia zimia haraka haraka. Lazima uwe na stamina ndani yako ya kwamba naweza endelea kutafuta Mungu mpaka ile ahadi aliyonifunulia ipatikane katika maisha yangu. Na wakati mwingine utaendelea kutafuta Mungu na mambo yakae ni kama hayabadiliki, ama yakae ni kama yanakuwa mabaya zaidi. Hiyo sio kumaanisha God is not at work. He is still at work. Wakati unajenga mjengo, kuna wakati unakaa saa zingine kama kubomoa ndio ujenge, kuharibu ndio utengeneze. Praise the name of the living God. Unakuta miti ingine imesimamishwa kila mahali, hata mahali ungefikiria unaweza weka kitu hakuna. Kuna wakati Mungu anakuja maisha yako tena yanajazwa na mambo mengine ambayo yanakaa kama mazito mazito, kumbe bado uko katika ujenzi. Na katika ujenzi ule mabadiliko mengine yanapokuja unaweza kuona kama ni kurudi nyuma, but God is still at work for your own good. Praise the name of the living God. And let me tell you, I have seen many people giving up in waiting upon God. Nimeona watu wengi ambao walianza na msisimuko kwa kipindi wanamfuata Mungu, lakini baadaye wanaona ni kama hakuna haja sana, ni kama hakuna kitu Mungu atafanya. Nimeona watu wengi, watu wanakuja na msisimuko, watu wanakuja na bidii. Unafikiria huyu mtaenda na yeye, unafikiria huyu ndiye, huyu hata ataniwacha. Ha? Anaongea, anafanya, lakini kidogo wamezimia. Hey, twende maombi, takuwa nakaa mlimani sasa. Mimi hata nasikia kama nihamie na jamii yangu huko. Anaongea. Nakwambia nimemaliza 21 na next week naenda zingine 40. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mkikutana naye baada ya 1 year anakuambia ndonire nyambe horere, niliona kwanza nitulie kwanza. Praise the name of the living God. Unajua ukifuata Mungu, especially na mentality ya instant blessing, you can be discouraged. Yesu aliona makutano ya watu imemfuata, akawaambia nyinyi wacheni kunifuata. Hebu kwanza kila mtu aende abebe msalaba wake. Najua mnanifuata kwa sababu ya hii miujiza mmeona hapa ya mikate. Hii miujiza ya mikate haitakuwa inafanyika kila siku. You must be ready to carry your cross and follow me.